Audhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ikhwatul aiza, tunaendeleza tena darsa zetu kama ilivyo ada. Haya ndiyo maswali ambayo watakiwa umuulize jini anapopanda katika kiwiliwili cha mwanadamu. Maswali haya ndugu yangu katika imani nitakwenda kukutajia biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwanza, swali la kwanza, jini akishapanda katika kiwiliwili chake utamuuliza swali hili, lakini kabla hujamuuliza swali hili, kwanza we mwenyewe unaitaka kumuuliza yule jini, jikinge kwa Allah tabaraka wa taala, walau kwa kusema a'udhu billahi minashaitani rajim au bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Baada ya hapo ukishajikinga kutoka kwa Allah, basi muulize huyo jini masmuka. Utamuuliza kitu cha kwanza, muulize jina lako ni jina gani? Jina lako ni jina gani? Halafu pili, muulize dini yake, madinuka, dini yako ni dini gani? Akisha kueleza jina lake, akisha kueleza na dini yake, akisema yeye si Muislamu, ni Myahudi au Mnasara au kabila nyingine ama dini nyingine, basi utamuomba aweze kuingia katika Uislamu. Utamlingania aingie katika Uislamu, si kwa kumlazimisha. Akikataa sawa, lakini akikubali itakuwa ni kheri kubwa, utamsilimisha. Lakini jambo lingine ambalo utamuuliza jini huyo, utamuuliza sababu ya kuingia katika kiwiliwili cha huyo mwanadamu ni sababu gani? Hilo pia nitakiwa swali uweze kumuuliza. Lakini swali nyingine pia utamuuliza, je, uko mwenyewe au mko wengi? Muulize swali hili, yuko peke yake au yuko na wenzie? Na akisema yuko peke yake sawa, na akisema yuko na wenziwe sawa, utakuwa umejua kumbe hayuko peke yake, wako wengi katika mwili wa huyo mwanadamu. Lakini pia swali lingine utakalotakiwa kumuuliza, ni muda gani ameishi katika kiwiliwili cha huyo mwanadamu, ana muda gani katika mwili wa huyo mwanadamu. Utajua kwamba huyu yupo muda mrefu au ameingia hivi karibuni. Lakini miongoni mwa swali pia utakiwa kumuuliza, utamuuliza, je, anafanya kazi na wachawi? Yaani anashirikiana na wachawi? Akikwambia hapana, basi ujue hashirikiana na wachawi, bali ni yeye mwenyewe ameamua kumvaa huyo mwanadamu. Lakini pia akisema anashirikiana na wachawi, basi utajua kumbe huyu ndiye chanzo yeye anatumiwa na wachawi. Lakini pia muulize ana miaka mingapi, muulize ana miaka mingapi. Lakini pia muulizie jina la kiongozi wao wa kabila yao, jina la kiongozi, yani rais kabilatahu. Muulize kiongozi wao jina lake nani, ili uweze kujua. Lakini pia ni sehemu gani katika ardhi anapoishi, kwa sababu majini wanaishi sehemu mbalimbali, na hili inshallah nitakuja kulielezea sehemu ambapo wanaishi sana majini ni wapi. Utamuuliza katika sehemu ya ardhi anaishi wapi, baharini, milimani, katika miti au wapi? Utamuuliza hilo ili ujue. Lakini pia swali ambalo watakiwa kumuuliza, utamuuliza anaishi wapi katika kiwiliwili cha huyo mwanadamu. Anaishi wapi? Anaishi mgongoni, anaishi kichwani, au anaishi katika kifua au tumboni? Kwa sababu wakishaingia hao majini, ndugu zangu, wanakuwa na sehemu maalum. Yaweza kuwa akawa sehemu yake anapoishi ni katika mgongo, au anaishi tumboni, au anaishi kifuani, au anaishi kichwani. Basi muulize anaishi sehemu gani katika mwili wa mwanadamu ili uweze kufahamu. Lakini pia swali la mwisho utamuuliza kama amemwekea uchawi, kama amemwekea uchawi huyo mwanadamu. Haya ni maswali muhimu sana ndugu yangu katika imani ya kuweza kumuuliza huyu jini. Na unamuuliza hivi kwa sababu haya maswali yana maana kubwa sana, yatakupa wepesi wewe wa kuweza kuzungumza naye, lakini pia kumjua kiundani zaidi huyu jini. Na kisha ukishamjua kiundani ni rahisi kumwamrisha aweze kuondoka katika kiwiliwili cha huyo mwanadamu. Mwisho kabisa ukishamwelekeza basi utamwambia aondoke, na wallahi ataondoka biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kama Amemwekea uchawi, basi utamwambia autoe ule uchawi na anaweza kutoa biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini akikataa, akisema hatoki, basi tafuta njia nyingine au watafute wale ambao wanajua zaidi zaidi. Lakini haya maswali ukimuuliza ni bora zaidi, ni bora zaidi zaidi zaidi, atakusaidia katika kuamiliana naye au katika kuzungumza naye na kuweza kumwamrisha aondoke katika kiwiliwili cha huyo mwanadamu. Haya ndiyo maswali muhimu yatakiwa umuulize jini anapopanda katika kiwiliwili cha mwanadamu. Yatakusaidia sana katika kuweza kumwamrisha aweze kuondoka na kuweza kutatua baadhi ya zile changamoto ambazo atakuwa nazo pale biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.